Kila wakati mimi napambana na ufalme wa kuzimu. Kuna maadui ambao wao wanafanya kazi na kuzimu na wana maagano ya kuzimu. Wanapambana na hii kazi sana siku na mchana, ili yatokee matukio waseme Sumbe anatoaga kafara. Lakini nataka nikwambie hivi, Biblia inasema washindanao na Bwana watafanyaje? Watafanywaje? Watapondwa kabisa. Wao wanafikiri wanashindana na mimi, wanashindana na yeye aliyenitokea kwa moto mwaka 1997. Mungu alinitokea kwa moto nikiwa kwenye baa mwaka 1997, siku ya Jumapili, hapa Seliani Estate. Wengi wanajua ushuhuda wangu. Mimi sijaokokea mikoani alafu nikaitwa hapa. Mimi nimeokokea hapa kabla sijaokoka. Nimeoa mke wangu hapa pa Arusha, wakwe zangu wako hapa pa Arusha, mashemeji zangu wako hapa pa Arusha. Nilivyokuwa naokoka watu walijua. Kuna mashahidi hapa kanisani nilipotokewa na Mungu kwenye baa, watu walitoka kwenye makahawa, walikuja kama mkutano, watu wengi sana, wakiona mtu mmoja ambaye amemeza bomu anataka kulipuka lakini halipuki. Nikaletewa mpaka gongo ama piwa, nikanyweshwa. Ilikuwa kituko. Mtu huyo ndio anaitwa Sumbe, ambao Mungu alimtokea kama moto ulao. Ndio maana nakwambia ukifika hapa uko mahali salama. Ukiwa hapa uko mahali salama. Mimi sijui maagano ya watumishi wengine, mimi najua agano langu. Na sio kila kitu naweza nikasema hapa madhabahuni. Na mimi nataka niwaambie maadui zangu, mmoja yuko Dar es Salaam, mmoja yuko Arusha. Nataka nikuambie, acha kunifuatilia. Umenifuatilia kwa mauti, kwa familia yangu, kwangu mimi mwenyewe, umehangaika na hiyo mauti, umeshindwa. Na wewe umepewa kiatu na kuzimu ambao kapewa kama nchi, kila mahali uingie na utokapo. Ninapozisema siri hizi, ufalme wako sasa muda mchache na kwenda kupinduka. Unanielewa kitu nasema? Leo nasema neno gumu kwa sababu wamenifuatilia miaka mingi na wanajua, lakini hujaona mimi nikikutangazia vita. Nilikutangazia vita nilipofika Dar es Salaam, ninakutangazia vita tena, maana unanifuata. Nani nakujua? Nani nakujua maagano yako uliyofanya na kuzimu? Nani nakujua unachokifanya? Kwa sababu si mimi nakujua, Mungu aliyefufuka kutoka kwa wafu ndiye ambaye anafungua mbingu na kujua, kwa sababu Kristo anakujua. Ukimsoma Senakeribu mfalme wa Ashuru, alikuwa na nguvu sana, akaanza kutesa Israeli, akaanza kuwatishia, kuandikia waraka mgumu sana, na mwisho wake Hezekia mfalme na nabii Isaya wakaomba, wakalia, kilio chao kikasikiwa mbinguni. Mungu akashusha malaika akaja akamkatilia mbali. Senakeribu akarudi kwa aibu ya uso, na akapitiliza kwenda kwa miungu yake. Na alipofika kwa miungu yake, watoto wake aliowazaa wakaja nyuma yake wakamuua. Utauawa na kitu ambacho hutadhani. Kwa sababu wiki chache zilizopita umelibeba ili kanisa la Vuka Yordani ukaenda nalo kuzimu. Alafu nawaambia kuzimu, hilo kanisa linanitesa duniani. Unataka itokee mauti, inataka itokee watu wagongane ili watu wafe. Sumbe asikike kwamba anatoaga kafara, kumbe wewe ndio unatoa kafara. Nataka nikwambie kafara haitatokea hapa kwako, ndio inakwenda kuanguka katika jina la Yesu Kristo.
Na ndipo utajua mbingu ndizo zinazotawala wanadamu. Ufalme wako na nguvu zako ulizotegemea zimeharibiwa na Kristo. Nataka nikuambie kila kitu kinakwenda kuharibika kwako, itakuwa aibu na kila mtu atajua Mungu amekupinga. Umetuma watu wengi, umehonga mpaka watu wakubwa wa serikali, unawatuma watu kuja kwenye hii kanisa, lakini umepata nini? Miaka mingapi umefanya hivyo? Ukishindana na kazi, ukifikiri unashindana na Sumbe, ukifikiri unashindana na Sumbe. Nataka nikwambie leo, Mungu amenipa kibali, ndio itakuwa mwisho wako. Kila mwenye mwili ataona kwamba Mungu anashughulika na wewe. Mimi nilikuwa Muislamu, sijawahi kujiita, sikuwa Mkristo, sikusomea dini ya Ukristo. Mungu alinitokea mwaka 97. Na kama si Mungu, mimi nisingeutaka Ukristo. Lakini nikajua kumbe Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye aliyemleta Kristo. Wewe ukamkataa, ukataka faida, ukaenda kuzimu. Ndio maana huongozi watu sala ya toba, humwombi Mungu awajaze watu Roho Mtakatifu. Ndio maana hukemei dhambi. Unamjengea nani ufalme huo? Ni wa kuzimu. Mwisho wako umekaribia. Umeshindana sana na madhabahu hii, umeshindana sana. Umetega mitego yako kwenye viwanja vya ndege ili Sumbe akipita mahali anaswe. Umetega kwenye anga la kila mahali Dar es Salaam ili ipite. Lakini umeona Mungu amekuacha siku zote. Umeona kitu kilichotokea? Umeona kilichotokea? Sasa unakwenda kuona kwa macho ya damu na nyama, na hicho kiatu kuanzia leo kimeharibiwa, hautainuka tena. Na wewe ulioko Arusha ambao ulipata maarifu sana, mimi sijawahi kuchokoza mtu, lakini kila wakati umetuma maajenti wako. Lakini sikiliza, agano lako lilopewa, agano kubwa, umepewa maagano matatu. Moja, umepewa agano la uzinzi. Ndio maana unaangusha wake za watu, unafanya uzinzi, na hata ukikaa kwenye ibada zako watu wanajua ulivyo mzinzi, unavyowapenda wanawake, unavyowasifu kuliko wanaume. Wewe ni mzinzi, umepewa agano la uzinzi na mauti. Wakikushtukia umeua watu wengi, umeua vijana wengi, umeua huduma nyingi ili kupata umaarufu. Na ukimkaribia mwanamke unafanya naye uzinzi, alafu unamfanya kama nabii na anaanza kuona. Nikwambie, mmepewa macho ya utambuzi, mna majini ya utambuzi. Huyo sio Roho Mtakatifu, ni majini ya utambuzi. Majini ya utambuzi. Nataka nikwambie, kuanzia leo umeshindana kusema mimi nimekushusha. Mimi sikushushi. Yesu uliyomwacha ndio anakushusha. Na la mwisho, umepewa kazi na kuzimu, unatoa pesa nyingi, na unapotoa zile pesa watu wanafurahi kwa sababu hawakai rohoni, lakini kazi yako imeagizwa kuzimu, unachukua nafsi za watu. Unapowapa unachukua nafsi ya watu. Fuatilia uliowapa pesa, nani amekuwa tajiri. Zaidi ya yote watu wanashuka kwa sababu umewakabidhi kuzimu, na ndio kazi ya kuzimu unayoifanya ili kupata umaarufu. Nataka nikwambie, meza yako imepinduliwa, kazi yako imeharibiwa kutoka sasa, katika jina la Yesu Kristo aliye hai.